Uhari gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko Jeyara. Leo ninaye Dogo la Masimba, japokuwa yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, tena shabiki lialia, shabiki wa kutupwa kabisa ona Jangwani. Dogo la Masimba, mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Mimi niko poa, naona umepigia vazi kabisa la Ijumaa mapema.
Ndo siku yetu miongoni mwa sikukuu za Kiislamu na Ijumaa ni sikukuu ya Kiislamu. Lazima uichukue ile nguo ambayo unaijua ni official kwa ajili ya sikukuu.
Biriani linaliwa
Kama kawaida, si unajua sikukuu ni sikukuu.
Na wenyewe wanasema bwana, siku ya Ijumaa inapendeza ikiliwa na biriani. Yaani mchana wako ule umetoka kwenye swala unapata biriani, maisha yanaendelea.
Na soda ya baridi Pepsi.
Na soda
ya baridi Pepsi.
Bwana, michuano ya Muungano inaendelea pale visiwani Zanzibar, na miongoni mwa timu tishio na timu hatari ni bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africa, bingwa mara 7 wa michuano hiyo, bingwa wa kihistoria. Yuko pale visiwani Zanzibar, na mechi ya kwanza akatoa dozi ya bao 4. Kwanza tuanzie hapo kwa Yanga.
Kama kawaida ya Young Africans kwenda huko visiwani Zanzibar, hajawahi kwenda kwenye mashindano ya ndani alafu akarudi mtupu. Sikumbuki, sina kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo tutegemee Muungano kurudi nayo sisi Young Africans.
Bwana Gumzo, kijana mdogo alianza kwa kusuasua sana, akawa afungi, akawa assist atoi, lakini ni kama ameupata mwendo. Ni kama gari sasa lilikuwa mwanzo linatembea kwenye tambalale, sasa hivi limeachwa kilimani, na unajua gari likiwa kilimani linashuka kwa kasi. Star Boy from Uganda, kutokea pale Uganda pale kwa Museveni, Allan Okello, unamzungumziaje na kiwango chake ambacho anaonesha hivi kwa kipindi hichi?
Ise. Kwanza niseme kwamba kama unaweza kuniruhusu ili neno ili jina ambalo naenda kulitamka nisimame kwanza kwa sababu hili jina lina ukubwa wake kwenye hii dunia ya mpira.
Ruksa.
Engineer Hersi Said, saluti kwako.
Saluti kwa?
Engineer Hersi Said, ogopa afungashe vitu vyake, nguo zake, kila kitu chake aache, aende kuweka kambi sehemu kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya mchezaji ambaye anakuja kuipambania nembo ya Young Africans. Alafu wewe utoke from nowhere uje kusema wewe mchezaji wa kawaida. Du. Naoneeni huruma Star Boy. Ameanza kuonyesha, ameanza kutoa makucha yake. Allan Okello. Wengine tukimuita Lamine Yamal Allan Okello.
Namuita nani?
Lamine Yamal Allan Okello.
Kwa nini sasa mmemfananisha na Lamine Yamal?
Hatujamfananisha bali yeye ndo akajifananisha kwa anavyocheza. Wanamkataa lakini anaonyesha kama yeye ni nani. Sikumbuki kwenye kumbukumbu zangu kama kuna mtu hapa Tanzania ashawahi kutoa assist 3 kwenye mechi moja. Sikumbuki. Sasa wajiandae. Wajiandae. Huyu atakuja kuwapa shida sana msimu ujao.
Kwa nini sio msimu huu? Kwa sababu bado tuna mechi takriban 11. Kwa nini bado sio msimu huu na Muungano haijaisha?
Msimu huu bado wanamkataa. Si unajua wenzetu hawa kila anachokifanya engineer wao wanaona kama bado bado bado, lakini ipo siku watasema tumenyosha mikono. Tumenyosha mikono. We mtu umekubalika na CAF, umekubalika, ukakubaliwa na FIFA, lakini pia nchi haijakuacha nyuma. Unajua kama engineer sasa hivi ni balozi wa Kiswahili.
Ndio, BAKITA.
BAKITA wa Kiswahili. Alafu wewe mtu unakuja unasema engineer mtu unamchukulia mtu wa kawaida yani. Oya.
Simple, simple.
Oya, huyu mtu nakumbuka siku moja Diamond aliwahi kusema kwamba Tanzania sisi, wa Tanzania sisi tunakuja kumpa maua yake mtu pale ambapo hatupo naye duniani. Ipo siku watanyanyua wao midomo yao na kusema kwamba Engineer Hersi Said ana mchango mkubwa kwenye mpira wetu wa Bongo. Japokuwa sasa hivi hawa bado ipo haya wampe maua yake, lakini huyu jamaa baba kama utabahatika kuona hii interview, wewe ndio mwokozi wa mpira wa Tanzania.
Fanya kile unaloliweza. Wewe ndio mwokozi wa mpira wa Tanzania.
Wanasema kwamba sisi tumezoea mtu akifa kufa ndo watu tukusifie. Tukirejea hapo hapo kwa Starboy, unaiona kwamba Starboy Allan Okello amemaliza lile tatizo la namba 10 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa mtindo wake anavyocheza?
Moja kati ya sifa za namba 10 ni assist, pasi za mwisho. Kwa hilo hajafika kiwango kile. Sawa, mimi nazungumzia mpira, hajafika kiwango kile, lakini ndo anaelekea. Ndio maana nimekwambiaje, msimu unayokuja atawapa shida watu. Ndio
Bwana, ukiachilia kwamba anatoa assist Allan Okello, lakini ni kama kwa mtindo fulani Pedro ameanza pale mbele kumtumia Allan Okello, ni kama sasa wapinzani hawajui tumkabe nani tumwache nani. Yaani kuna wakati anapiga hata kama sio goli, ni mchezaji ambaye ana penetration za hatari mno uwanjani. Ili nao unalizungumzaje? Kwa sababu wenyewe wanakuambia uzuri wa mchezaji aweze kwanza kuulinda mpira, aweze kupiga pasi kwa usahihi, vyote hivyo Allan Okello anavyo. Ili unalizungumzia?
brother, ninapozungumza kwamba mimi nampa jina la Lamine Allan Okello, nakwambia mambo ambayo ya uhakika ya usahihi. Uangalia anavyokivu mpira, Lamine mtupu. Uangalia anavyotoa pasi zake, Lamine Yamal mtupu. Kwa hiyo Pedro akiweza kumtumia vizuri kwenye mifumo yake, huyu mtoto hatari, namba 10 mzuri sana.
Namba 10
Mzuri sana brother. Umeona hivi umeona pasi aliyompa nani Prince Dube mechi ya Muungano?
Prince Dube, mechi ya kwanza ile, bao la kwanza lile.
Allah Allah akbar. Allah akbar. Yaani mtoto huyu. Haya.
Sasa kesho mnacheza na Azam FC, matajiri wa Chamazi, miongoni mwa timu tishio kwa sasa hivi Tanzania. Uwezi ukakosa kuto kuitaja Azam FC kwa sababu ina wachezaji ambao wana quality kubwa, wana kocha ambaye ana experience, ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, wana kocha ambaye amecheza michuano mingi, na miongoni mwa kitu ambacho kinanogesha, mchezo wa kwanza mlipata sare na sasa mnaenda kukutana katika nusu fainali, na msimu uliomalizika ubingwa uliupata kwa Azam FC. Unaiona ni mechi ya namna gani katika siku ya kesho, nusu fainali ya Kombe la Muungano?
Japo ndo wamepangilia hivyo, lakini mimi sijapenda. Yani nilipenda hiyo mechi ndio iwe finali. Kwa sababu ndio mechi itakuwa mechi nzuri. Kwa sababu nina imani mimi bingwa mtetezi, lazima nikatetee ubingwa wangu ili niweze kurudi na ubingwa wangu. Lakini kwa mechi kama mechi itakuwa mechi nzuri, mechi ya ushindani wa hali ya juu kutokana na zote ubora wa timu zote mbili, makocha wote wawili, mbinu zao bora. Kwa hiyo tutegemee mechi nzuri. Tutegemee mechi ya finali, yani tumtegemee bingwa kutoka hapo kwenye hii mechi.
Kwa nini bingwa unamuona katika hii mechi ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africa, wakati kule mtani wako naye yupo nusu fainali na anacheza na Mlandege kama sikosei? Uoni kwamba labda mpinzani wako ndo atakupa game ngumu kuliko utaipata game na Azam FC?
Kwanza tumuombe Mungu nilikuwa nataka kusema makosa kweli, eti niwaombee Mungu. Mlandege nawaombea, nawatakia kila la heri huko.
Siku ya Jumapili.
Yeah, na wao waweze kuwakilisha visiwani Zanzibar kucheza fainali ya Muungano Cup.
Ndio.
Na nina asilimia 90 hadi 95 za Mlandege kucheza fainali.
Ndio.
Yeah, kwa sababu brother hivi kwanza hii mic hii rangi du ni hatari. Haya twende
Hii rangi tu haihusiani na hicho unachokisema.
du. Mlandege Simba hamna upinzani hapo. Mlandege anaweza kapita, na akifanikiwa Simba Sports Club kufika kwenye finali, basi ndio maana nimekuambia final nini, mwana bingwa wa hili kombe atatoka kwenye mechi ya Yanga na Azam.
Au mnaogopa kwa sababu mechi ya kwanza kwenye ligi mliwapeleka pale pale na wakawalazimisha sare na inaonekana mlizidiwa, au mnaogopa kwamba kukutana nao tena katika sehemu ile ile?
Sijawahi kuogopa kukutana na Simba. Yaani mechi ya Yanga na Azam huwa nakuwa na pressure kwa sababu lolote linaweza kutokea. Tuachane na ubora wao wa sasa hivi. Hata miaka iliyopita, msimu uliopita na mwingine uliopita, Azam ilikuwa bora kila kikutana na Yanga, lakini sio Simba. Eti nianze kusema du, leo tunaweza tukafungwa kweli? Sijawahi. Sijawahi kwa sababu hawana ubora huo wa kumfunga Yanga. Sawa, japokuwa kwenye mpira matokeo yote yanawezekana, lakini hawa hawajui wanachokifanya. Hawajui wanachokifanya, wao wanacheza tu mpira ili mradi tucheze. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba unategemea kuja kumfunga au uogopewe na Yanga, alafu unakuja kumfunga goli la shida la bahati nani huyu
Salman Mwalimu.
hii timu hii nyingine manini Mafunzo FC.
Mafunzo jana ile.
Unakuja kufunga goli moja la bahati, alafu shabiki wa Yanga niseme mimi naiogopa Simba hii, nikakutana naye kwa fainali. Hapana, maneno kama hayo.
Lakini alipata sare kwako, miongoni mwa sare zako 5 ikiwemo ya Simba.
Alafu sisahau kwamba tulikuwa tunacheza ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao viongozi wa Young Africans wote wana imani ya Kiislamu. Alafu tusisahau kwamba watu wameenda kuoga Guantanamo Bay katikati ya uwanja, wapo uchi.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba kama sio Ramadhani viongozi wa Yanga wanatoka na ile imani ya Kiislamu?
Hawawezi kutoka ndani ya ile, nimemaanisha hivi, ilikuwa mwezi wa Ramadhani na viongozi wa Young Africans ni wana imani yao ya Kiislamu.
Ndio.
Alafu nikamalizia nikakwambiaje, watu wameoga katikati ya Guantanamo Bay, wapo utupu kama walivyozaliwa blaza. Na tumeona kabla ya mechi watu wanamwaga maji, wachezaji maji uwanjani. Sawa, uchawi upo, japokuwa sisi Waislamu tunafundishwa tusiuamini, lakini uchawi upo, aliyeumba ni Mwenyezi Mungu. Sawa. Sasa nakuomba tarehe, nikataka kusema mengine, tarehe 4,
Tarehe 29.
tarehe 29 ndo finali.
Tarehe 29 ndo finali.
Shida ni moja, sina uhakika wa finali ya dabi.
Wewe ndo wanasema watu wewe unajiogopa Azamu, unamuogopa Azamu.
Azam siwezi kumuogopa brother. Azam
Wewe unapenda kukutana na mtani wako upendi?
ni mwanangu. Mtani Simba, ukimaanisha Simba ndo furaha yangu mimi.
Simba mtani wako Simba. Ndo furaha yako.
Kukutana.
Muombe basi kukutana.
Siwezi kumuombea eti ashinde, siwezi.
Kwa nini?
Yani hiyo ni dhambi kwangu. Lakini yule ni mai wangu, kipenzi changu. Nikikutana naye ndo furaha yangu. Nikikutana naye ndio furaha yangu.
Huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, Dogo la Masimba, akitiririka na kuelezea kile ambacho anaamini na imani yake kubwa kwamba Dar es Salaam Young Africa itacheza fainali ya Kombe la Muungano. Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest kutoka JM News TV. Mpaka wakati mwingine.